ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين وحبيب التائبين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم وبارك على صادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi ardhi ya Misri kukutana na mfalme Ar-Rayyan ibn al-Walid. Hinama sami'a al-malik tafsir ar-ru'ya allati ra'aha, mfalme alipoisikia ile tafsiri ilivyofasiriwa ndoto yake aliyoota na ameisikia tafsiri yake ilivyofasiriwa, wa kana tafsiran daqiqan mu'abbiran khatiran. Ulama wa tafsiri wanasema ile ndoto ilivyofasiriwa ilikuwa na maana ya undani kweli kweli, na taabiri yake ile ndoto ni mambo makubwa, mambo mazito ambayo yana umuhimu katika dola ya yule mfalme. Mfalme aliposikia ile ndoto tafsiri yake, ista'dhama ilmahu, alistaajabu sana na ilmu alionayo huyu bwana aliyofasiri hii ndoto. Wakati wale makuhani wote kwa pamoja walipewa muda, si siku moja, wakae waitafute ile ndoto maana yake iliwashinda. Yeye mmoja peke yake aliweza kufasiri ile ndoto tafsiri kwa maana pana na maana kubwa. Mfalme akaona huyu mtu ana ilmu kubwa ajabu, alistaajabu min hadha tafsiri daqiq, ilimshtusha hata ile tafsiri ilivyoletwa mbele yake. Waarafa almaliku anna ma qalahu Yusufu kainun, na mfalme akapata uhakika kwamba haya aliyosema Yusuf ni lazima yatakuwa, yani yanakwenda sambamba na ile ndoto yake alivyoiona. Hapa mfalme akatoa amri haraka sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, waqala almaliku utuni bihi, mfalme akasema haraka sana nileteni huyu mtu. Yani Rayyan bin Walid alitoa amri kwa askari akamwambia, ahdhiru ar-rajula al-mu'abbira lirru'ya ilayya, mleteni huyu bwana aliyofasiri ndoto mbele yangu. Atliqu sirahahu uridu an arahu wa astafida min ilmihi, mwachieni awe huru, nataka nimuone na huyu mtu ni muhimu nifaidike na ilmu yake. Huyu bwana hawezi kuishi jela na ni mtu mkubwa aliye na maarifa ya ajabu kama haya. Kwa hivyo haraka mumwachilie na mumlete mbele yangu. Ulama wanasema, angalia faida ya ilmu, thamani ya ilmu inamtoa kwenye dhiki kubwa Yusuf alayhi salam duniani, na ni lazima ilmu iwe itamuokoa mwenye ilmu na matatizo ya akhira. Yani Yusuf anatolewa katika shida hii kwa sababu ya ilmu alifasiri ile ndoto, na hawezi kubaki katika dhiki ya akhira akiwa na ilmu. Mfalme ametoa amri atolewe Yusuf alayhi salam, na mfalme akamtuma yule yule aliyemfuata akamfasiria ile ndoto, akamwambia rudi mchukue Yusuf. Jaa Yusuf ar-rasul, Yule bwana aliyetuma alifika kwa Yusuf alayhi salam, wa amarahu bilhuduri inda almalik, akamwambia Yusuf, bana waitwa, mfalme ametoa amri uende, anataka kukuona ukae na yeye, anataka kukujua zaidi wewe ni nani. Rafadha Yusuf alayhi salam anil khuruj, Yusuf alikataa kutoka jela, alikataa sababu yuridu an yataakkada almaliku min baraatihi. Yusuf anataka yule mfalme kwanza athibitishe kwamba yeye hana hatia, yaani kama atatoka jela baada ya kuhakikisha mfalme amejua ukweli kwamba Yusuf hana hatia. Angalia Yusuf alayhi salam, labitha bid'a sinin, amekaa jela miaka 7, na leo imekuja amri aitwa na mfalme atoke, lakini Yusuf alayhi salam hana haraka. Sum'atuhu wa bara'atuhu wa afafuhu aghla indahu min hurriyatihi. Yusuf alayhi salam jina lake kuwa safi na ajulikane si mtu mwenye vitendo vichafu ni bora kwake kuliko kupigania uhuru wake. Hata kama atakaa jela, lakini afadhali kutoka watu wajue kwamba yeye ni mtu msafi. Abi Huraira radhiyallahu anhu amepokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, rahima Allahu Yusufa in kana dha anatin law labithtu fi as-sijni ma labitha Yusufu wa ja'ani ad-da'i la ajabtuhu. Mtume anasema rahima Allahu Yusuf, Mwenyezi Mungu amrehemu Yusuf. In kana dha anatin, Yusuf alikuwa ni mtu mtaratibu sana, alikuwa mtu mpole mambo yake. Lau labithtu fi sijni ma labitha Yusuf, lau mimi ndiyo niliyekaa jela muda alokaa Yusuf miaka 7. Thumma jaani dai, alafu amekuja mtu ananiita nitoke niwe huru, la ajabtuhu, mimi pale pale ningemfuata, singekubali masharti mengine, mambo yasije yakageuka pengine nikatae. Mfalme asema basi kaa huko huko jela. Mtume anasema mimi ningetoka nikamfuata moja kwa moja. Lakini angalia Yusuf alayhi salam, sabruhu wa aqluhu wa sadaduhu wa ra'yuhu. Yusuf alivyokuwa na busara, alivyokuwa anapeleka mambo yani taratibu. Alimwambia mimi sitoki hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwa nini Yusuf anakataa. Yusuf alayhi salam alimwambia, Qur'an inatueleza, qala irji' ila rabbik, rudi kwa bwana wako, rudi kwa mfalme. Fasalhu, alafu muulize mfalme, ma balu niswati allati qatta'na aydiyahun inna rabbi bikaidihinna alim. Alimwambia bana, nimefurahi sana umekuja, yani umejitolea, umefanya bidii mpaka nimefaulu kutolewa, lakini kwanza rudi kwa mfalme, kwa bwana wako. Qul lahu yastaqsi an dhanbi wa yanzuru fi amri hal sujintu bihaqqin au bidhulm. Mwambie mfalme afuatilie kwanza kosa langu ni nini, na angalie kuhusu mimi Yusuf niko jela kwa njia gani. Hal sujintu bihaqqin, mimi nimetupa gerezani kwa haki, am bidhulm, au kudhulumiwa. Nataka kwanza mfalme afuatilie hilo, apate ukweli kwamba mimi nimefungwa kwa vipi, njia gani imenipeleka jela, nimedhulumiwa ama nilikuwa na haki ya kuwekwa jela. Na anavyotaka Yusuf alayhi salam, alimwambia muulize mfalme, ma balu niswa, wana kisa gani wale wanawake allati qatta'na aydiyahunna, waliojikata vidole vyao. Kuna wanawake wanajulikana walikutana mahali fulani na wakajikata vidole vyao. Mfalme aulize kulitokea nini, mbona wamejikata vidole vyao hawa wanawake?
Inna rabbi, hakika Mola wangu, bikaidihinna alim, vitimbi vyao walivyonipangia mimi anajua. Allah anajua vitimbi walivyovipanga wao mpaka mimi nimekuja jela. Kwa hivyo mfalme afuatilie hilo kwanza. Na hapa Nabii Yusuf alayhi salam anatupa darsa moja nzuri, inna rabbi bikaidihinna alim. Yani Yusuf ni maana anasema idha kana hunaka man yudabbiru laka kaidan, ikiwa katika maisha yako ndugu yangu Muislam yuko ambaye hakupendi, anakupangia vitimbi vibaya, anakuchimba, yani amechimba shimo anataka wewe utumbukie pale. Yakfika thiqatan billahi azza wa jalla, usibabaike wewe, kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtegemee Mwenyezi Mungu, kuwa na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu bikaidihi alim, vile vitimbi vyake anavyovifanya anavijua. Mahma dabbara laka kaidan, awe atapanga vitimbi aina gani, viwe vikubwa kiasi gani, saufa yuhbituhu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu atakuja viharibu vitimbi vyake na hata faulu. Na hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Buruj, katika surati Tariq aya za mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Innahum yakiduna kaidan, wao wanapanga vitimbi vyao, wanapanga mbinu zao kukumaliza, kukuharibia, kukuchafua jina lako na heshima yako. Wanapanga wewe uondolewe katika cheo ulicho nacho, uharibikiwe maisha yako, usithaminiwe na jamii. Wa akidu kaidan, na mimi napanga namna kufichua siri zao wafedheheke. Kwa hivyo hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna rabbi bikaidihinna alim. Haya ni maneno anayazungumza Yusuf alayhi salatu wassalam. Rajaa ar-rasulu ila al-maliki wa akhbarahu, yule bwana alitoka jela, amemwacha Yusuf alayhi salam, anasikitika. Alikuja na furaha, watakuwa wanaandamana na Yusuf alayhi salam taliqan hurran. Yusuf ametoka jela, yuko huru, lakini anasikitika ametoka peke yake maskini. Amerudi kwa mfalme, mfalme anashangaa, mbona huyu bwana hayupo? Akamweleza sharti aliyoitoa Yusuf alayhi salam. Istajaba almaliku lima talaba minhu Yusuf, lima talaba Yusuf minhu, yule mfalme alitekeleza vile alivyotaka Yusuf. Mfalme alikubali kufuata sharti aliyoweka Yusuf alayhi salatu wassalam, akafuatilia kisa kuhusu wale wanawake waliojikata vidole vyao. Ilikuwa hii habari ni kama ilikuwa imefichika kwa mfalme, ni jambo limetokea ndani ya majumba wale mawaziri na nini, basi wakajaribu kuyabana yale maneno. Sasa mfalme imebidi afuatilie. Faalima fi amrihin, mfalme akajua yote yalivyotokea na mambo yalivyokwenda mpaka Yusuf ametupa gerezani kwa njia ya dhulma. Mfalme alilifuatilia lile jambo vizuri, liyakuna ala bayinatin min al-amri qabla al-khawd fi, ili akiwaita wale wanawake anataka kutoa maamuzi na hukumu, awe ana uhakika na ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo aliulizia vizuri, akaelezwa mwanzo mpaka mwisho. Fajamaa an-niswa allati hadarna fi al-ihtifali fi bait imraati al-aziz. Falme akajua ni nani na nani walioalikwa na mke wa Qitfir, waziri mkuu wa Misri, na walihudhuria wangapi idadi yao na kulitokea nini. Alijua vizuri kabisa. Baada ya kupata uhakika, mfalme istad'ahunna, aliwaita wale wanawake, wakaletewa habari, mfalme anawaita nyote. Wale wanawake kabla ya kwenda kwa mfalme Aqbalna ala imraati al-aziz, walimkabili mama Zulaikha wakamwambia, bana sikiza, wewe umetuletea janga, umetuletea kesi ambayo ilikuwa haituhusu. Sasa wataka kutuweka kwenye balaa sisi. Kwa hivyo twakuomba ukubali uzungumze ukweli. Sisi hatuwezi mficha mfalme chochote, hatuwezi kubali kufungwa au tuadhibiwe na kosa ambalo si letu. Kwa hivyo ukubali kwamba haya yote sababu ni wewe na tuna ushahidi sisi. Mama Zulaikha khafat an yashhadna alaiha faaqarrat, aliogopa kwamba ikiwa atajaribu kuficha au asikubali mbele yao watatoa ushahidi kwa mfalme, afadhali akubali yale mambo yaishe. Kwa hivyo alikubali, akamwambia sawa, nyinyi mkiulizwa semeni mnavyojua. Kwa hivyo wote wakaenda kwa mfalme. Walipofika kwa mfalme, ikawa sasa wajieleze nini kilichotokea. Lakini kabla ya mfalme kukutana na hawa kina mama, turudi kwanza kwa Yusuf alayhi salam. Maneno aliyozungumza Yusuf, balagha na busara aliyokuwa nayo Yusuf alayhi salatu wassalam. Haya maneno, ibara hii aliyozungumza Yusuf, fasalhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahun, wana habari gani wale wanawake waliojikata vidole? Waulize, utajua mambo yalivyokwenda na ukweli kwamba mimi ni nani na nimekuja jela vipi. Ulama wa tafsiri wanasema law anna hadha an-nabiy al-karim qala lilmaliki au qala lirrasul faablighuhu amri, lau Yusuf angemtuma yule bwana, rudi kwa mfalme mwambie aulize kuhusu mambo yangu ni vipi. Laisa fil kalami ithara. Ulama wa tafsiri wanasema haya maneno yasingekuwa na uzito kwa mfalme. Qad yusaddiquha wa qad la yusaddiquha, mfalme anaweza kuamini na aweza asiamini akayapuuza. Kwa sababu gani? Ma min sajinin illa wa huwa yadhunnu annahu bari'un, mfungwa yoyote yule huwa yeye hudai hana makosa, ameonewa. Yoyote, mfungwa yoyote ukimuuliza atadai kwamba yeye hakuwa na hatia, amedhulumiwa, amesingiziwa. Kwa hivyo mfalme lau Yusuf angesema hii maneno haya hayangekuwa na uzito, yangekuwa mepesi. Walau anna hadha an-nabiy al-karim qala fas'alhu ma sha'nu imra'ati al-aziz, mwambie mfalme aulize mke wa waziri mkuu amefanya kisa gani. Laqad fadaha sayyidahu. Nabii Yusuf alayhi salam hapa angekuwa amemfedhehesha bwana wake, yule bwana aliyemnunua akamleta nyumbani kwake, akamwambia mkewe, akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Huyu mume wa Zulaikha hana makosa, alikuwa mtu mzuri kwa Yusuf, alikuwa bwana mkarimu sana, alikuwa mpole kwa Yusuf alayhi salatu wasalam. Tatizo ni mkewe. Sasa Yusuf angelitoa kesi ya kwamba mfalme aulizie alilolifanya mke wa Azizu Misra, angekuwa amemfedhehesha yule bwana, ingekuwa ni fedheha. Lakini angalia Yusuf alayhi salam hakuwa na haja ya kuzungumza maudhu almurawada, kuzungumza kisa kilichopita ndani ya chumba na mama Zulaikha kutaka kumtongoza Yusuf na kumlazimisha afanye tendo la zina na yeye. Hii kesi alikwepa Yusuf, alificha hii habari. Hakutaka kuzungumza kwamba mkewe alikuwa na khiana, mke wa huyu bwana, la. Innama ghayyara wijhata alhadith. Yusuf alayhi salam aligeuza mazungumzo mengine, lakini kule kule anakokwenda ndilo lengo lake, anajua kule ndio kutapatikana ushahidi. Yusuf aliwahusisha wale wanawake wamejikata vidole, na vita ni yeye na mama Zulaikha. Mama Zulaikha ndiye alimtia jela, lakini hana haja ya kumtaja Zulaikha, ndiye mwenye nyumba alimpokea.